Inaonekana kama Harmonize ni kama amejaribu kufanya kitu ambacho ni cha tofauti sana. Sasa kwenye peji yake mwenyewe Harmonize, lakini pia hata Kajala wamekuwa wakiuliza kuhusiana na kwa nini Harmonize amepaka rangi kucha. Amepaka rangi kucha. Afu akaandika Harmonize kupitia peji yake Instagram kwamba best season of love Ramadan and Charisma here we go. Manake yeye ni Muislam, Harmonize atafunga Ramadhan, lakini pia Kajala atafunga Kwaresma. Na tunaona slide ya 5 Kajala alikuwa anacheza, lakini slide ya 6 tunaona Harmonize akiwa anacheka na Kajala huku miguu ikionekana akiwa amepaka rangi, au sio? Lakini ukiachilia mbali na hivyo tunaona kuna nyingine ambapo tunaona Harmonize alikuwa anaongeza hereni nyingine, hereni, kitu ambacho kimeleta maoni mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini slide ya 8 tunaona alimnunulia Kajala perfume. Lakini pia tunaona kuna wakati slide ya 9 Kajala akiwa anapakwa rangi kucha, na usio. Lakini pia slide ya 10 ni vibunda, na slide ya 11 Harmonize akiwa amevaa vitu fulani hivi amazing. Lakini pia slide ya 13 tunaona Harmonize akiwa yupo katika uwanja wa Moi International Airport kule nchini Kenya. Yuko kwenye shughuli za kikazi kule Kenya na akiwa na Kajala. Lakini pia namba 14 Harmonize akiwa anakimbia gym. Sasa Chaupole akaweka maoni yake pale. Mwingine akaja akaandika beauty 7. Mwingine sema sasa itakuwaje? Yani hawa mjue nawaombea ka nina mahusiano nanyi nikiombea ndoa yangu nyinyi mnafuata yani. Mwingine akasema kijana umeanza kuwa msafi. Ngoja ni cheki. Mwingine akasema best couple sasa hivi ukimwacha namchukia blaza zamu kwa zamu. Hela tunatafuta kwa shida tunapoteza kwa joto da. Maanake hela inapotea kwa joto. Mwingine akasema kwamba what I know is Harmonize is exactly where he wants to be. Mwingine akasema tembo ufunge sasa. Hawa wakiachanaga na mimi utasema nimeachwa mimi. Nikiwa mkubwa niwe na mapenzi ya kweli kama Konde Boy. Mwingine anasema kwamba Rajabu tufunge sasa, au nao wanapostiana kama wamepotea. Lakini ukiachilia mbali na hivyo tunaona kwa upande wa Kajala, pia aliweza kuliposti hichi kitu kuhusiana na hizi kucha za Harmonize. Ambapo watu wakazungumza kwamba inakuwaje. Mwingine akasema kwamba kwani kucha za miguu za Harmonize hamjaziona au? Nikajua nimeona mwenyewe. Mwingine sema Makonde akiwa na Kajala anaoga anatakata. Tutakoma kuruhusu turudiane. Mwingine sema kwamba Makonde sasa hivi katulia hatari. Kajala angekuwepo Ibra asingetoka pale Konde Gang. Of course Ibra aliongea vitu vizuri sana kuhusiana na Kajala na ndio hivyo tena. Sasa hivi haipo Konde Gang. Mmoja anasema kwamba away, kwamba Harmonize ni mrefu au sio bwana, kwamba Harmonize ni mrefu. Of course Harmonize kwa Kajala ni mrefu. Yeye ni mrefu kabisa. Mwingine akaja hapa akasema mwambie akununulie G-Wagon basi, au sio, ila kaka muone. Mwingine akasema kwamba anakuhurumia sasa, endelea kula matapishi. Kucha za Harmonize kapaka na rangi. Mwingine anasema white in white huba kilo 1000. Bibi Amara. Mwingine kaandika nimekumbuka zote nilivyokuwa nashika ndevu. Mwingine akasema kwamba favorite couple lot love from Mozambiki. Hawa wanafanya wengine muonekane mnachezewa njaa mbaya sana. Mmoja anasema kwamba mwambie apunguze usharobaro. Kupaka gani rangi kucha? Chokoleti huo. Kwamba sometimes kupakapaka rangi kucha sio kitu kizuri. Mwingine kaja hapa akasema kweli haba limefika shingoni ndio apake hadi rangi kucha za miguuni. Inakuwaje kwamba huba limekuwa zito mpaka kupaka rangi kucha. Mwingine akaja hapa akasema best couple of all time.
Mwingine anasema kwamba kapo ya moto sana hii. Yes, of course ni kapo ya moto. Sasa jambo kubwa ni kuhusiana na kupaka rangi kucha. Kwa nini amepaka rangi kucha? Na watu wanasema kwamba inakuwaje mpaka anapaka rangi kucha. Mmoja akasema kwamba wanapo kama wamesauliana hivi. Mwingine akasema kwamba mmeona kucha lakini hatimaye hizo kucha vipi? Kwa hiyo watu wanajiuliza inakuwaje. Mwingine akasema kwamba akatoa maoni yake akimwambia Harmonize aachane na hizo biashara za kupaka kucha. Kwa hiyo tunaona wapo kule Kenya, wana enjoy life, wanakula bata kidogo, na kwa namna moja ama nyingine alienda kwa ajili ya show, lakini pia tunaona mapenzi yao yanaonekana yanafuatiliwa sana. Lakini pia nikiangalia ni kwamba Harmonize ameona kama vipi aweze kuziba shape ya Kajala, kwa sababu kitu kinachoonekana ni kwamba Harmonize hataki kabisa mchezo, hataki kabisa mchezo kuhusiana na mpenzi wake Kajala. Nitakuendelea pa habari kwa nini Harmonize ameamua sasa kuziba shape ya Kajala, kwa sababu ukiangalia katika namna moja ama nyingine Harmonize hataki kabisa utani endapo kwenye swala la mpenzi wake Kajala. Sasa hivi ameonekana hataki kabisa ushauri wa mtu, hataki ushauri wa mtu. Lakini kingine ni kwamba sasa hivi Kajala amepata tulizo na pia Harmonize amepata tulizo. Kwa muda mrefu alikuwa yuko single na tunayo kututolea kibao cha single, au sio? Lakini pia tunaona vibao vingi vilifuatia, lakini Single Again ilimtambulisha duniani Harmonize. Kwa hiyo sasa hivi na imani Harmonize yupo sehemu salama, lakini swala kubwa ni kwamba kama shabiki una lipi la kuzungumzia kuhusiana na kucha za Harmonize? Mimi nilichokiona ni kwamba kucha zake kidogo zina changamoto kutokana na kuvaa viatu sana. Sometimes kucha zinabadilika rangi na kubadilika rangi inapoteza ule uhalisia wake, na mwisho wa siku ni katika muonekano mwingine kabisa. Labda pengine vitu anavyotumiaga Harmonize ndio vinafanya kucha mpaka zinakuwa zina rangi muonekano mbaya, au sio? Na ndio maana tunaona anapaka rangi ili kuweza kulinda kucha kuwa katika afya inayohitajika, na ndio maana tunaona anapaka rangi, wala sio kwa maana nyingine ambayo wanazungumza haters. Dondosha maoni yako. Kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na comment.